Mwenye wake kaingia.
Nasikia wewe na tumatako twa vijana ni chanda na pete. Alafu huwezi shuta ile ya titi, nasikia ni mbao ama twe.
Game over.
My people, ni direct to the comment section. Tuone venye Kasolomoni amesema, ũtuti wa chuma, wachana na mimi, Ngoriathi wewe. Direct to the comment section. Bas, anaitwa Bithi Patrick, anasema, enda naku katila kaa, umana na ũtuti wa chuma kabisa. You started the war yourself, you gonna face it. Stephen Kasolo Kitole. How can you post such nonsense fighting with a woman? Which kind of a man are you? Wanaume kike. Last time it was Stella Mengele, now it's Fortune Mwikali Ngwangwa. Useless man, pumbafu wewe. Anasema sasa wewe Katole ni mtu bure kabisa. Eh? Last time umeanza vita peke yako, utaimaliza tu peke yako. Last time ulikuwa na vita na Stella Mengele, saa hii umepeleka kwa Fortune Mwikali, hata huna heshima, useless man. Maria Jenga naye hapa anasema, wacha ujinga na uheshimu wazazi wa mkeo. Heshima ulipeleka wapi? Hizi takataka unaandika hujui kama in-laws wako wanaona. Yeah, huyu madamu ameongea kitu ya maana. So it seems this man, he don't even care. Aha, anaitwa Monica Kavivia, naye anamwambia aimwa na woka kũla kwĩ ũtuti, wĩumwa ũkatw'ĩkwe nĩ Kenyatta Hospital. Haya, anaitwa Caro Kalasti, naye anamwambia, anza na Mungu, maliza na Mungu. Naona unamaliza kwa mwili. Eh? Ambĩĩa na Ngai, na ũimina na Ngai. We nĩona wambĩĩe na Ngai, na wĩmina no mwĩĩ. Haya, anaitwa Steve Mutu. Naye anasema, waimbaji wa Wakamba mnakuanga na ufala, hata ndio maana huwezi nipata nikisikiza ngoma zenu. Mnakuanga na ufala sana na hamkuangi mature. Hiyo ni maneno ya Steve Mbutu. Yasya we ona kĩtumi ũtethukĩĩasya mbathi syoo, nũndũ menthaa na ujinga, maenthaa me akomau. Anaitwa Pila Mwas, naye anasema, nasikia wewe na tumatako twa vijana ni chanda na pete. Alafu huwezi shuta ile ya titi, nasikia ni mbao ama twe. Si mtanimaliza haki. Ati Pila Mwasi asya mwana ũũ ndendaa kwona tũmatako twa tũmwana, ona tũmatako akambĩa kwĩta mata mwana. Alafu asyokete akasya vethĩo ona ndatonya kũkasĩsya we mũsupio. Ona ndatonya supio kala kakwathũkĩa mbola mbola we no boo kamatwe. Haya basi, naye Matopa anasema Kasolo hata akifungwa anaanza kulia kama mtoto, lakini madharau haezi acha. Now it's better ndeke. Yaani mwana ũyũ asya we kavala ĩndĩ ndeke. Ũndũ mwana ũyũ wĩa wake no ova kũtindaa kũĩa ta kana, lakini madharau ndaeka. So yasya ĩndĩ mbeta ndeke. Aya, anaitwa Purity ama Queen Purity. Hapa anamuuliza, umemeza Brufen ni mzuri na hiyo infection ulipewa? Yaani nũnamelĩkya Brufen na nũndũ wa infection ũsu kwasya ona wakwatiwe. Haya, anaitwa Ka Jeff, naye anasema, lakini to be honest, we Kasolomoni, how do you feel when fighting with the ladies? Why don't you respect yourself once? Yaani Kasolomoni, kusema ukweli, we nĩkyo kĩtumaa ũyũkita na aka, nĩkĩ ũteyĩheshimu? We Kennedy Mutisya nũseng'ete. Naambia Kasolo, look for a pastor akufanyie deliverance. You seem to be possessed. Eh? Yu wĩkũlya ũtuti wa kyũma kyaũ? Utakosana na kila mtu Ukambani. Right? Hapa Kennedy Mutisya ekũlya Kasolo amanthe pastor amũkũne deliverance. Nũndũ nĩ mũkamate nĩ mapepo. Jinga.
Na uheshimu wazazi wa mkeo. Heshima ulipeleka wapi? Hizi takataka unaandika hujui kama in-laws wako wanaona. Yeah, huyu madamu ameongea kitu ya maana. So it seems this man, he don't even care. Aha, anaitwa Monica Kavivia, naye anamwambia aimwa nĩwoka kũla kwĩ ũtuti, wĩumwa ũkatw'ĩkwe nĩ Kenyatta Hospital. Haya, anaitwa Caro Kalasti, naye anamwambia anza na Mungu, maliza na Mungu. Naona unamaliza kwa mwili. Eh? Ambĩĩa na Ngai, na ũimina na Ngai. We nĩona wambĩĩe na Ngai, na wĩmina no mwĩĩ. Haya, anaitwa Steve Mutu. Naye anasema waimbaji wa Wakamba mnakuanga na ufala, hata ndio maana huwezi nipata nikisikiza ngoma zenu. Mnakuanga na ufala sana na hamkuangi mature. Hiyo ni maneno ya Steve Mbutu. Yasya we ona kĩtumi ũtethukĩĩasya mbathi syoo nũndũ menthaa na ujinga, maenthaa me akomau. Anaitwa Pila Mwas, naye anasema, "Nasikia wewe na tumatako twa vijana ni chanda na pete. Alafu huwezi shuta ile ya ti ti, nasikia ni mbao ama twe." Si mtanimaliza haki. Ati Pila Mwasi asya mwana ũũ ndendaa kwona tũmatako twa tũmwana, ona tũmatako akambĩa kwĩta mata mwana. Alafu asyokete akasya vethĩo ona ndatonya kũkasisya we mũsupio. Ona ndatonya supio kala kakwathũkĩa mbola mbola we no boo kama twe. Haya basi, naye Matopa anasema Kasolo hata akifungwa anaanza kulia kama mtoto, lakini madharau haezi acha. Now it's better ndeke. Yaani mwana ũyũ asya we kavala ĩndĩ ndeke. Ũndũ mwana ũyũ wĩa wake no ova kũtindaa kũĩa ta kana, lakini madharau ndaeka. So yasya ĩndĩ mbeta ndeke. Aya, anaitwa Purity ama Queen Purity. Hapa anamuuliza, "Umemeza Brufen ni mzuri na hiyo infection ulipewa?" Yaani nũnamelĩkya Brufen na nũndũ wa infection ũsu kwasya ona wakwatiwe. Haya, anaitwa Ka Jeff, naye anasema, "Lakini to be honest, we Kasolomoni, how do you feel when fighting with the ladies? Why don't you respect yourself once?" Yaani Kasolomoni, kusema ukweli, we nĩkyo kĩtumaa ũyũkita na aka, nĩkĩ ũteyĩheshimu? We Kennedy Mutisya nũseng'ete. Naambia Kasolo, "Look for a pastor akufanyie deliverance. You seem to be possessed." Eh? Yu wĩkũlya ũtuti wa kyũma kyaũ? Utakosana na kila mtu Ukambani. Right? Hapa Kennedy Mutisya ekũlya Kasolo amanthe pastor amũkũne deliverance. Nũndũ nĩ mũkamate nĩ mapepo.
Mama yangu, game over.
Welcome to Nick 254 Updates. Sasa kuna story ya Katilesa, Fortune Mwikali, etc. Twende direct to the comment section. Haya, Fortune Mwikali Ngwangwa naye anasema hapa, wewe mũndũ amantha wa kyaũ akileti. Ona kwa recordings isu ya mũnyanyau na syĩndũ ila ũnaneenie ndineekũlya wĩna ndilesi ta ũo, ta ũwe. Kana nũndũ nĩwamanyaie ũnuma ngilĩtye, matusi ala matembeaa kũu ngilĩtye ũkwona ndyĩsĩ ũneena, eh? Thooa Pampers kasee wove mai nũndũ wĩ mwanange ĩtina nĩ aũme ũyananga imwana syene. Alafu tũkũyithu. Isu nĩ ndeto sya Fortune Mwikali kũla kwĩ Katilesa. Na twĩthukĩĩsye nake Katilesa mwene nake avangĩte ata. Aya, tũkũthi yu nake Stephen Kasolo kana Kĩtole. Nake ĩndĩ vaa avangĩte ethĩwa nĩwĩsĩ nĩwambũĩaa ngũkũ wĩmbenda na vaemela. Ĩvetange kaũnĩ ũũ nĩ mũnene. Alafu wĩngũlya kyaũ? Na kũla Kwaĩ vata nĩkwathelile, eh? No kwati kũla kwaĩ vata ĩ nakw'o. Katilesa emwĩa ĩndĩ kwĩ wĩngũlya kyaũ na kũla kwaĩ vata nĩkwathelile, kwoou no tawe waminie. Na vaa evanga nĩ ĩlungũlwo, eh? Yaani nĩ ĩlungũlwo, kwoou nũnguthĩte ũkatw'ĩka ĩlungũlwo we mwene yu emaanisha ũu. Nũnenge evanga, eh? Vaa kũlĩtye yu kyaũ, vaa wĩngũlya kyaũ na kũla kwaĩ vata kwathelile nĩ ĩlungũlwo. Kwoou we wa nũminĩte we side ĩsu. Eh? Hapa hicho kaacha barabara niliyopitia sirudiangi mimi. Lilikana andũ maikũthaĩsya mbu, eh? Maikũthaĩsya mbu plotini vaa bypass. Yaani Katilesa emwonethya ũndũ wamwĩthĩĩtye mbu vaaya. Plotini bypass emwethĩa mwĩtie mbu mbaya sana. Na ĩndĩ vaevanga Mama Africa can testify. Kwĩvanga Mama Africa onake no aneene. Ĩvetange kaũnĩ. Eh? Ndikũkitaa nye. Andũ ma nasarĩ mwĩ thĩna mũno. Eh? Anarudi hapa anasema, mwĩasya Lona Groovelt no kũmbenda. Kwani ko mwĩna mĩtwe mĩthũku? Mũndũ wĩkalaa Europe. Alafu mwasya nĩwe ũmbenda. Eh? Naende anakwasya, msifanye kiburi yangu ipande. Eh? Achanani. Achaneni na maisha yangu. Sinoyi, sinoyi. Aha. Naye chairman, Mr. Jackson Mutinda Maseketai. Naye hapa anasema, angĩ mũkasya nĩ mũndũ mũe, na angĩ maasya nĩ mũoi. I remember niliwaambia mkae chini, mtajionea mambo before tufike mwezi wa 6. Hata I remember nilisema hatutafika mwezi wa 6, kitumbua kitaingia mchanga. Haya, huo ndio mwanzo. So tukae chonjo, mambo inakuja moto moto. So kama unajua huja subscribe, make sure umesubscribe, mambo moto moto. Sisi kazi yetu ni kukimbia pale, kuchungulia, kuleta habari. Sasa subscribe, like, share na your friend. God bless. How are you doing? It's your boy Nick 254 Updates. Sasa hii nakuja hapa tuone hii mambo imechemka sana pale online. Kuna hii post Kasolo amepost akisema, "Thamba mwanaku nĩwangwatisye ka infection na ti ũseo." Tuende sasa direct to the comment section. Huyu hapa anaitwa Rinhan anasema, "Solo easya thambasya ti thamba."
No, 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 no.
Haki wa Kenya. Hapa mwingine anaitwa It's Suzy anamwambia, "Next time tumia Kondiko sensi." Kondiko wewe sasa.
No, no.
Aha. Mwingine hapa anaitwa DJ Adran Kavita. Anamuuliza, "Walea kuya ngelemende na ĩthangũ nĩkĩ naku mheshimiwa?"